Bwana, game ilivyokuwa inaendelea kati ya Simba na JKT, katikati kidogo kulikuwa na amsha amsha za mashabiki. Unafahamu masuala ya uwanjani na nini, mtu unapokuwa shabiki kindakindaki wa timu yako au vipi? Nipo na Neema hapa na kuna clip ambayo unaiona hapo, ndo clip ambayo Neema alikuwa kama anarusha mateke hivi, nikasema ah, noma sana. Ni aje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Wewe shabiki wa Simba au JKT? Maana umenichanganya kwa wale mateke.
Ushanichanganya tayari na wewe pia kwa kutaja JKT, sio hata kutaja kwa nini nashindwa. Ushanichanganya pia, unahitaji timu kama hiyo, taja Simba bwana. Mimi wewe unaonaje? Mimi Simba bwana. Yeah. Si unataja taja watu wa ajabu hivyo. Mimi Simba bwana.
Sawa. Imekuwaje ikatokea vile mpaka mkaanza kupigana?
Imetokea vile, yani kwanza sio maswali. Kwa sababu gani? Nimefanya vile kwa sababu haiwezekani. Mimi sio mgomvi, sipo kiivo na najibu tu ile swali lakini haitakiwi nijibu. Nimefanya vile kwa sababu haiwezekani. Huu sio uzalendo na huu sio, yani huu sio utamaduni wa Kiafrika. Nani kipa anaumia, inabidi hata kama wewe ni timu pinzani inabidi uumie kwamba kaumia, sasa tunashindana nani? Wewe kiumia wewe unachekelea ati na bado na bado nini? Wewe sio ukanipa hasira, ikabidi tu nimfuate nimwambie wewe sio vizuri, ni hapa nijibu chenga, nikaona mie yusho nika hivyo, yani hasira si unajua, lakini zishaisha, wewe mshaisha. Kwa hiyo mada kama tupotezee tu, haina noma, nishamuomba msamaha na pia akashaniomba msamaha. Kwa hiyo ni hasira tu za uwanjani, ila siku nyingine kama mchezaji yote akiumia, mtu akishangilia, mimi hatutaelewana. Hata kama mimi mchezaji mwingine wa timu pinzani akiumia, mimi siwezi nikashangilia upuuzi huo. Lazima niseme da, sasa ameumia hapa, nashindana na nani eh? Nashindana na nani? Wewe umekazana tu aumie zaidi. Inakuwa namna gani sasa? Sio poa.
Bwana, anachokisema Neema ni kwamba katikati game inaendelea, Aish Manula pamoja na Daniel Yanga waligongana hivi na kumbe shabiki mmoja wa JKT akasema aendelee kuumia, si ndio? Ndio kilichotokea pale, ukapata jazba kama shabiki wa Simba, si ndio bwana? Safi kabisa, mimi nimependa bwana. Game leo umeiangalia, Simba ameshinda goli 3. Tuzungumze kuhusiana na game kwa sababu haya mambo yameshaisha na msema mshaombana msamaha. Tuzungumze kuhusiana na game, kitu gani leo kwenye game ambacho Simba wakibadilisha labda wanaenda kucheza kimataifa?
Wakibadilisha, naomba yani wabadilishe kitu kimoja. Ufungaji. Tunapata nafasi nyingi sana, lakini sijui tunafeli wapi. Kwa mfano, ngoja turudi nyuma. Kwa mfano wale Waarabu wale, umekumbuka? Siku hiyo tumepata sana nafasi nyingi sana ambazo kipindi kile wangepata Waarabu wale, sisi tungepigwa hata 7. Lakini sasa kwa sababu sisi mpira tunauweza vizuri tukaujulia, lakini nafasi ya kufunga sasa imekuwa shughuli sana. Nafasi ya kufunga, naomba kama nisikia nani kocha, viongozi wao wananisikia, waweke ufungaji uwe bora zaidi, waweke mfungaji ambaye anafunga vizuri, yani wawapange vizuri katika ufungaji. Ili kusudi zetu nafasi tunazozikosa tuendelee kufunga magoli mengi na mengi. Maana najua kabisa tukizitumia hizo nafasi vizuri tunazozikosa, basi tutafanya vizuri sana.
Luis Miquissone kahusika kwenye magoli mawili leo, tunamzungumziaje?
Yaani kama yani nimekataa pale kwenye vyombo vingine pale nikasemaje? Kumzungumza Luis hapa naona kama vile sehemu chafu chafu vile, yani mtu kama usimtaje kabisa. Ni jina kubwa ambalo mwenyewe kinitajia natetemeka hivi yani. Yaani unajua yani natetemeka yani kwamba inakuwaje unamtaja Luis hapa yani? Inakuwaje? So mtu kama utulia kwanza, usiulize hapa, nifuate hata private. Yani nitakwambia then katangaze wengine. Yani haelezeki kiujumla.
Sawa, Aish Manula ameumia, golikipa namba 1, nafikiri ndio chaguo namba 1 kwa kila kocha anayekuja Simba. Hii inaweza kuwapa wasiwasi mashabiki wa Simba.
Yani haitupi wasiwasi. Kwanza kabisa cha kwanza inatupa shida kwa sababu tunaumia sana akiumia golikipa wetu au mchezaji wetu, tunaumia sana. Hatuumii kwamba labda tutakosa golikipa. Golikipa mwingine yupo yule mzuri tu, kwa sababu kama kawaida yetu sasa akitoka mchezaji huyu anaingia bora zaidi, akitoka huyu anaingia bora. Hatuna bora mmoja, wote bora. So kwa sababu kaumia yule mmoja basi haina shida, ila tu inatupa shida kwamba kaumia kwa sababu gani. Maana ulivyoona Aisha alivyoumia, lazima wale wachezaji wale yani wapate moyo unawauma, ni kwamba kwa nini sasa kaumia, kwa nini nakuwaje? Kwa sababu mwenzao kaumia tena anagulia maumivu ambayo inakuwa sio fresh sana ya. Kwa hiyo tunaumia sana, ila sio kwamba tunamtegemea sana yeye, ila ni golikipa wetu, yani tunawapenda magolikipa wetu wote, lakini kitendo cha kuumia basi tunaumia na sisi, ila sio kwamba akosekane wa kudaka pale. Kama ulivyoona kaingia na kafanya vyema na mpira umeisha.
Sawa, neno lolote kwa wapinzani wenu?
Wapinzani wetu tunawaambiaje? Na bado. Unajua na bado? Yani na bado. Yani bado watachezea sana. Na tushawaambia tukija hapa Taifa hatoki mtu. Hatoki mtu, yani hatoki mtu, afu tuna relax mpira wetu yani ish. Yani kama vile Ulaya Ulaya vile yani tuna yani utakuta mtu kakanyaga hivi kapiga hivi mara kazunguka hivi, Yani unakuta hivyo yani. Yani fresh sana yani.
Mimi nikushukuru sana bwana Neema. Haina noma bwana.
Kama kawa. Eh bana, hongera kwa kupata alama 3 hii leo.
Ya, nashukuru.
Unadhani leo ilikuwa siri ya ushindi ni nini?
Siri ya ushindi ni kujituma. Ni kujituma kwa wachezaji.
Ushindi wa leo utaleta matumaini gani kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Ushindi wa leo utaleta matumaini mazuri kwa sababu kikosi kiko vizuri. Kwanza nimpe pole kijana wetu Aish Manula kwa kupata Ajali, niseme ni ajali kazini, lakini ni sehemu moja ya mchezo. Nimpe pole sana kijana wangu.
Ndio, unamzungumziaje leo Luis Jose Miquissone?
Jose yuko vizuri, hakuna tatizo lolote Jose Miquissone ambalo limetokea. Sema ni laumu tu kwa vijana wa JKT, waangalie huu ni mchezo, hivi sio vita. Unajua unapokutana na fundi usitumie nguvu. Sisi tunatumia nguvu, tunatumia mpira wa kitabu. Kwa hiyo wajaribu kuangalia, Dodoma walikula 4, hapa wamekula 3. Na walichokifanya wao ni kupunguza yale mashambulizi ya Simba kwa kuwakata mitama, mabuti, viatu kwa vya kutosha, kila kitu. Lakini tunataka tuwaambie Simba huwa hachezi mpira wa nguvu. Tunajua nyie mko kwenye vitengo vya kutumia jazba, nguvu nini, lakini mjaribu kuangalia hii ni game, huu ni mpira, sio vita. Mnapokutana na Simba mnajua ni Simba anacheza mpira wa aina gani na nyinyi mtacheza mpira wa aina gani. Jaribuni kutulia. Na wasingewapunguza Simba kwa viatu, naamini walikuwa wanakula goli 9 hapa. Sababu wamejaribu kupiga viatu kati nini mbele, yani wamefanya fujo zote uwanjani. Lakini tunashukuru vijana wetu wamejitahidi, wamejaribu kuperform, wameweka mchezo vizuri na hawajatumia nguvu, wametumia akili ya kitabu kwenye walichofundishwa na mwalimu, wamepata matokeo.
Wape na majirani ripoti.
Goli 3 pointi 3. Tunaendelea kumhemea mtu.
Wape na majirani ripoti.
Tunaendelea kumhemea mtu pale kileleni. Naamini atashuka na atashuka pale, sio nafasi yake. Nafasi yake yuko chini, nafasi ya 3, ya 4 ndio nafasi yake, sio pale juu. Na atashuka tu siku yoyote.
Wenyewe wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Na kweli tunashinda mechi zetu na wao washinde mechi zao. Na sasa hivi wamerudi kwenye usemo mwingine, kwa sababu kuna ule usemo mtaani sasa hivi siusikii kwamba tunachezewa mechi zetu.
Na mechi.
Sasa hivi wamerudi, wameamini kwamba timu yao ni mbovu. Sasa hivi wanarudi kwenye kauli moja kwamba tuko vibaya. Sio kwamba wanachezewa mechi zao. Sisi hatuchezee mechi. Sisi hatuchezi na mechi za mtu. Kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa ligi tutajua bingwa ni nani. Na wanalalamika wao kwenye vikao kwa ajili ya refa, kwa ajili sijui nani, vikao kama vyote. Sisi hatuhitaji kikao kumlaumu refa, TFF, bodi ya ligi. Sisi ni 1 to 1 1, moja kwa moja. Ni ubingwa na ubingwa tunachukua FA na ligi kuu, hata ikiwezekana klabu bingwa Afrika tutachukua tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Alafu hata sasa hivi ukiangalia 100% mpaka hadi sasa hivi ukiangalia, mimi naitwa Saidi mzee wa Simba, mpaka hadi sasa hivi tukiangalia tuna mashabiki tumepokelea, wanachama mashabiki wa Yanga tumewapokelea 100%, tumepokelea zaidi ya 40. Na ukitaka utambulisho mimi ushahidi nao live kabisa na ushahidi. Yaani wanachama mashabiki wa Yanga wamekimbia kwao nyumbani kwao, wameshaona huku laza imekuja, wamehamia upande wa pili.
Yani mashabiki wa Yanga.
Huku siku zote ni laza. Wamebaki na yale mambo ya kichangani waache. Huku sasa hivi, alafu wao wakijiuliza leo tunajua GSM watu wameenda kuchungulia begi, begi lipo ofisini.
Yaani ni wengi. Kusema kweli ni wengi, kwa sababu hata sasa hivi hapo nilikuwepo nao kama wawili hapo, nimekaa nao.
Begi lipo ofisini. Kumbe lile begi leo watu wameenda kukagua begi halina mzigo. Leo hii tutasikia kesho anadai, kesho fulani anadai. Sisi Mo adai mtu auzi godoro la kulalia miaka 7. Mo anauza kitu unakula, unaondoka, kesho kinauzika. Hao sasa sije wakatulalamikia kutuletea lawama, sisi hatutaki lawama. Sisi kikubwa ni soka zaidi. Na Simba hii ya sasa hivi, watu wasitolee macho kwa ubaya. Simba ipo vizuri. East Africa tunatisha. Tunaiombea Mungu ije Liverpool, Arsenal, Man U, Chelsea ndio timu tunazotegemea kuja kucheza nazo hapa. Hatutegemei sasa hivi kuiwaza East Africa, huko kote tutamaliza. Kikubwa vijana wetu wafike salama safari yao, warudi watuletee furaha kama tunavyokuja uwanjani, tunarudi na furaha zetu nyumbani. Kikubwa sisi tunaombea Mungu safari yao iwe mguu kwa mguu kule, wakahakikishe na vijana wetu zaidi wa nyumbani wajitume, wazionyeshe juhudi zao, ndio tunachokitaka sisi, ndio tunachokiomba. Na cha pili, vijana wajipange.
Simba nguvu moja.